Mimi ni mhubiri sugu sana. Nyinyi msipochunga, mimi nitawahubiria nikimaliza hii kazi ya rais, na pengine wengine wenu nitawapindua muwe Wakristo.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Fellow Kenyans, let me ask this question. Is it that every day is a visiting day at State House? And one thing I've discovered is that every time visitors go to State House, they have to come out with the 10,000 Kenya shillings. That is like a token. Like today, William Ruto met the Muslims. Alikutana na Waislamu. Of course, let's be honest and let's say this. It is not always bad to meet people. But now the real question is, what is your intention while you're meeting these people? What is your intention? What are you telling them? Is there anything new that you're telling them? Or is just the same, same thing? You know, I'm surprised. I've heard somebody saying that Ruto meets people at State House every day. But the invigilators, the people that invigilated, the teachers who invigilated the exams back in 2025 have not even been paid their money. Yani watu walimu walijitolea wakaenda wakainvigilate exams, mpaka leo hawajalipwa na walifanya hiyo kazi last year. And to make it funny is that what I know is that hata wale wa this year kuna possibility ya kwamba hawatalipwa. Eh? So I really don't know, fellow Kenyans. I'm really failing to understand what is really happening, what is really going on. Now, let's break down these visits. I know somebody will say that, oh, mara mnaonea Waislamu, watu huenda State House kila wakati, Wakristo wameenda State House. It is not bad. Our problem is, what is the intention of these people? Wakati ambao wanaenda State House, what is really the issue? Why are they going there? Nimesikia William Ruto akisema kwamba watu hawamjui. Sema kwamba watu hawamjui, yeye ni mhubiri mkubwa sana. Kwamba after finishing his term as the president, after serving Kenyans as the president, ataenda na atafungua kanisa na atahubiria watu, he will really convert people. Ata convert mpaka Muslims.
Ni ndugu zetu sisi kama Wakristo. Naona rafiki yangu kutoka Kericho ameniambia mnanipangia kunisalimisha. Na mnajua, msijaribu. Mnajua mimi ni mhubiri sugu sana. Nyinyi msipochunga, mimi nitawahubiria nikimaliza hii kazi ya rais, na pengine wengine wenu nitawapindua muwe Wakristo. Kwa hivyo tusiende hapo. Ama namna gani? Lakini uzuri ndio mimi natambua dini ya Kiislamu ni kwamba mnamwamini Mungu. Na nimewaambia mwana binadamu hawezi kukuwa mkamilifu bila ya kumwamini Mungu. And that is where we are, all of us, and we are equal.
Remember, this is the same person who said that Kenyan constitution is like Bible.
Haya maneno yote nimesema, nataka muende msome Mathayo. Mathayo, sikie. Mathayo 25:31 hadi 45. Inazungumzia pale Biblia inasema, "Nilikuwa na njaa, sijui kama ulipanga vile nitakupata chakula. Nilikuwa mgonjwa, sijui kama ulipanga vile nitapata matibabu. Nilikuwa uchi, sijui kama ulipanga vile mahali nitalala. Nilikuwa sina makao, sijui kama ulipanga affordable housing." Mwende msome. Kwa hivyo hakuna tofauti ya Biblia na katiba ya Kenya. Mathayo 25 ni sawasawa na katiba sehemu ya 43.
Inaambatana. Mathayo 25 inazungumzia affordable housing, inazungumzia affordable health, inazungumzia mambo ya elimu. Sehemu ya 43 ya katiba ya Kenya inazungumzia housing, inazungumzia matibabu, inazungumzia chakula. Tuko hapo pamoja. So tutimize katiba na tutimize neno la Mungu, iende pamoja. Mnasema tuendelee? Eh?
You know, when William Ruto said that, I was really shocked that Kenyan constitution is like a Bible. I think I can look for that, by the way, where he said that Kenyan constitution is just the same as the Bible. Yes, we can say that it is the same, ni kama Biblia. Ni kama Biblia, hatukatai. Hatukatai ni kama Biblia, yes. But then wakati ambapo unasema kwamba Kenya constitution is like a Bible. A Bible does not allow killing. Constitution of Kenya also does not give authority or does not allow killing. The Bible does not encourage lying. Kenyan constitution, I don't think if Kenyan constitution also allows the same thing. So you see all these shenanigans, all these things that the president is doing, everything that he's saying, it's really surprising that people are not seeing it. And in fact, he was talking about, he's saying that as you talk about two term, prepare yourself because Jesus is also coming back a second time. Don't forget that. So it's like William Ruto is trying to mock Kenya. Anajaribu kuchekelea Wakenya akiwaambia kwamba nyinyi mpige tu hesabu zenyu, you do what you're doing, you try your level best to do what you're doing, but at the end of the day I must rule the way I want. That is the message that he's been trying to sell to Kenyans. Kama Ruto anaweza sema kwamba Kenya constitution ni kama, yani is comparing the constitution with the Bible. Saizi anasema ya kwamba anaambia Waislamu kwamba baada ya kuwa rais anaenda kubadilika na kuwe mhubiri. Sasa niulize, hiyo kanisa itajaa watu wa gani? Itajaa watu wa aina gani? Si itajaa wakora tu ama itajaa wakora? No, tuulizane tu kweli, hiyo kanisa si itajaa tu wakora ama itajaa watu wa aina gani? Because you know all these things that these politicians do, they normally think that will not come back to them. I think that is the mistake that these people do. Huwa nadhani kwamba haya mambo yote ambayo wanayafanya hayatarudi kwao. But truth of the matter is anything, any single thing that these people do huwa inazunguka tu hivi na inarudi kwao. Itawakula tu wao wao wenyewe tu, haitakula mtu mwingine. Wao wenyewe ndio hizi vitu zenye wanafanya zitawakula. Ulichaguliwa kama kiongozi, unapaswa kuongoza wananchi. You're supposed to give Kenyans the best direction. You're supposed to lead Kenyans the direction that they're supposed to go to. Like tulianza na kwenda Singapore, tukatoka Singapore tukafika China. Kwanza tulianza na Canaan. Tulianza Canaan tukaenda Singapore, tukatoka Singapore tukaenda Canada. Tukatoka Canada tukaenda China. Tumetoka China tuko sijui China, Cameroon ama sijui tuko wapi. So tunazunguka tu, kazi ni kuzunguka tu hivi. Tunazunguka tu hivi. Eh? Can't we have leaders? Can we just have a leadership? Can we just have a very straight leadership that knows, a leadership that really understands what Kenyans are going through, what citizens are going through? Because at the end of the day, the only reasons why these people are in these positions is for them to understand that now Kenyans need one, two, three things. They don't need this, this, and this. But if leaders that we have can't see that, leaders that we have can't even put that into consideration, then what are we doing?
Waislamu wa Jamhuri ya Kenya wakiwa maimamu for the first time katika historia ya Kenya, rais yoyote ameweza kualika maimamu kama maimamu ndani ya State House. Langu ni moja peke yake. Sisi tumekuja kutoka mbali sana kama jamii ya Waislamu, wale tunaitwa wachache, wale ambao tumeitwa tumetengwa, wale ambao tumeitwa tumedhulumika, wale tunaitwa watu ambao hawana maana. Lakini leo Rais wa Jamhuri ya Kenya, kutoka kila kipembe cha Kenya umewaleta Waislamu, umeleta jamii zote na umedignify Wakenya, umewapatia kila Mkenya heshima, na inshallah hii heshima tutairudisha na heshima mwaka ujao.
Lakini la muhimu sisi jamii ndogo tukiwemo Waislamu na wale ambao pia si wadogo tena vile, tuko na idadi ya kuweza kuathiri vilivyo matokeo ya kura, sio ya 2027 peke yake, lakini kura zinazokuja. Na mashehe hapa tukiwa vijana tuliambiwa kwa nini hii ni katika jihad ama katika jambo ambalo lazima sisi tufanye kama Waislamu kujiandaa hata kisiasa. Tulitolewa aya moja tukiwa ma university, kwa nini Waislamu lazima wajiandae kujilinda kwa wale ambao ni maadui wao na pia kushirikiana na wale ambao wanafanya kazi na wao. Lakini ni tuliambiwa, nafikiria hii ndio aya, waidu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum, sio? Na sisi lazima tuhakikishe tumejiunda kisiasa ili tusimame na William Ruto, tusimame na serikali na tusimame na malengo yetu kama Waislamu. Na ya mwisho kabisa, Kenya hii kuanzia 1963 na kupitia sera za kiserikali sisi tumewekwa nje ya maendeleo. Imechukua miaka 60 kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kuja kunakili mkataba pale Wajir, kusema Muislamu, kusema Mturkana, kusema Mburji, kusema Masai, kusema Mluya, kusema Mjaluo, kusema kila Mkenya akiwemo Mijikenda na wengine ni Wakenya kama wengine wowote. Na amebomoa kabisa ile structure ya serikali ambayo ilibagua watu tofauti tofauti, akaweka structure mpya ya kuhakikisha sasa dola ya Kenya inaenda kikatiba, kwamba kila Mkenya pasi na dini yake wala kabila yake atapata heshima ile ile, atapata uraia ule ule, atapata haki ya nyumba ile ile, atapata makazi yale yale, atapata ajira ile ile, atapata afya ile ile, kwamba hakuna mtu atakayebaguliwa katika taifa la Kenya. Ubaguzi baada ya miaka 60 ndio ubaguzi ulikufa ndani ya Kenya kupitia William Samoei Ruto. Na sisi tusipojitokeza kwa wingi wetu na kwa idadi zetu, tukiwemo Waislamu na sio Waislamu ambao maendeleo yametufikia, tutarudiliwa na wale madhalimu ambao wataturegesha tena nyuma. Na mimi niko na imani kwenda mbele, na kule tunakokwenda ni kuzuri zaidi kuliko tunapotoka. Vile ulivyotutunuku Rais, the respect you have shown us, I am sure many Kenyans will return the same respect. Leo katika UDA mimi niko na kina mama pale, leo kuna mabuibui mawili peke yake hapa, maanake maimamu wetu ni wazee ama ni wanaume. Tuko na Jamhuri pale anahudumu na mimi katika hii NEC ya UDA. Tuko na huyu dada yetu Umi pia ndio buibui la pili hapa anahudumu kama PS ambaye atatambulishwa na ndugu yetu Aden Duale. Na tuko na mumetuletea sifa na heshima kama Waislamu. You are the only hijabi in the entire executive and you have respected the integrity of that buibui, and may Allah keep you and bless you. Kwa hayo mengi, nataka tushukuru Rais kwa uwalishi, nataka tushukuru serikali kwa yale wametuonesha heshima na nafasi tofauti tofauti katika usalama na idara nyingine za serikali. Mungu akubariki Rais, Mungu akupe maisha marefu, na Mungu akuhakikishe pia akupe second term, na tuhakikishie sisi Waislamu tutakuwa na afueni na jamii zote za Wakenya. Kwa hayo mengi, takbir! Takbir! Tuone two term, two term, two term, two term, two term. Shukran jazilan.
Asante Mheshimiwa Hassan.
Why are we here? Why are we doing all these things that we're doing? That is the question. Kwa nini tunafanya haya mambo ambayo tunayafanya? Kwa nini haya mambo yote ambayo yanafanyika yanafanyika? Can't we have a way of solving these problems? Can't all these problems be solved? And if they can be solved, yes, how are they going to be solved? Are they going to be solved if we fold our hands like this? No. Can they be solved when leaders talk about things that they think fit them, and now we as citizens, we are struggling, we are crying? Hatukatai watu kwenda State House. Hakuna mtu ambaye anakataa kwenda State House. Hakuna mtu ambaye anakataa watu kuitwa State House. But at what cost? That is the question. At what cost? Kama kampeni haijaanza na watu wanaenda State House, unasikia jinsi ambavyo kina Hassan Omar wanaongea. This is why people like Aden Duale wako na kiburi wakati ambapo wanazungumza, because they know that at the end of the day, William Ruto will protect them. They have nothing to lose, they have nothing to fear.
This is the problem. Hii ndio shida ambayo tuko nayo. And I don't think if it will be very easy for us to solve this problem if we continue having such kind of government. Such kind of governance cannot make any change in this country. Tusidanganyane, mtu asitudanganye kwamba kuna serikali, hii serikali italeta mabadiliko. Kama haijaleta mabadiliko in the past 4 years. So what makes us think that this government can make change within one year? Hii mwaka moja ambayo imebaki, because literally we just remaining with one year. Ikifika tarehe 10 sasa itakuwa one year with minus seconds minus minutes. Itakuwa 365 days exactly. Up to date, the only thing that William Ruto is doing, anaendelea tu kukeep promise kwamba tutafanya, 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 mtatuletea Vision 2060. Yani ni kufanya tu, ni kuturundika tu kwamba tutafanya. So mtafanya mpaka lini? That is the question. The biggest question that we need to ask this government is, these things that you keep on promising us, until when will you promise us these things that we know very well that it's not going to be very easy for you to fulfill? As simple as that. Anyway, fellow Kenyans, I would like to know what you think at the comment section concerning these meetings at State House every now and then. Wahubiri wakitoka, Waislamu wanaingia, sijui mara watu wa Migori, watu wa Homa Bay, sijui watu wa Kisumu. Yani State House, watu wa Nyanza, sijui watu wa Western. Yani State House imebadilika ikawa kama sio vijana ni wazee. Kama sio wazee jana walidanganywa kwamba watakuwa wanalipwa elfu ngapi? 10,000. Anyway, that is the government that we have. That is the government that we have, na itabidi tuvumilie kwa sababu hatuwezi tukawavuruga saa hii. Tungoje 2027.